Hapa Kenya unemployment iko juu sana. Vijana wametoka campus, colleges, high schools, wanatembea mtaani, they don't have any job. So opposition lazima mtuambie mnaenda kufanya nini kupea vijana kazi, eh? Kwa sababu bila kazi kwa vijana hakuna kitu itakuwa umefanya, eh? Crime rate itakuwa juu, mambo mabaya yatafanyika mengi. So lazima kitu ya kwanza as an opposition mtuambie kazi itapatikana vipi kwa vijana, si kutembea tu mkipiga story. Serikali kama imeshindwa kutupea kazi, nyinyi mtuambie mtatupea kazi kivipi, eh? Hizi kazi za nje, oh, Saudi Arabia nini nini, hataki hizo kazi. Tunataka kazi hapa Kenya, kwa sababu umesoma hapa Kenya, nimesoma hapa Kenya, lazima tu create employment hapa Kenya, na tuko na resources. Kenya as a country has enough resources to absorb all these unemployed people. Lazima tu tukuwe na watu wenye wanatumia akili, eh? Ukiangalia kuna wabunge ambao wanatumia akili vizuri, mbona hao wanatumia akili vizuri kuliko hao watu wengine, eh? Hii mambo ya ukabila haitatusaidia. Lazima tuungane as a country, tuchague mtu ambaye tunajua ako na nia ya kusaidia wananchi, vijana ambao we are the majority, lazima tusaidike, kwa sababu ikikino vijana, we are living on a time bomb. Hawa vijana wakiamua ni mbaya, itakuwa mbaya.